Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, baada ya adhabu nzito ambayo imetolewa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji wawili ambao ni Delson Aurelio Laurindo Maria Depu pamoja na Shadrack Boka Isaka Isaka. Hatimaye Shadrack Boka Isaka Isaka pamoja na Laurindo Aurelio Depu wametoa ya moyoni. Depu amezungumza, lakini pia Shadrack Boka Isaka Isaka naye pia amezungumza. Yes, ikumbukwe kwamba katika mzunguko wa kwanza, duru la mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League tumeshuhudia namna ambavyo Young Africans imestruggle kwa wachezaji. Sasa Delson Aurelio Depu pamoja na mwenzake Shadrack Boka Isaka Isaka walipewa adhabu, na adhabu ile ilikuwa ni mara baada tu ya wao kushindwa kutii amri au kufuata taratibu za kambini, kwa maana ya kwamba Young Africans wanasheria kwamba hata kama ukiwa majeruhi, ila timu ikiwa inasafiri inaelekea sehemu yoyote ile, you have to follow them, yani lazima uende nao, kwa maana ya kwenda kuisupport team, hata uwepo wako unaweza ukawa unachangia. Yes. Sasa Delson Aurelio Laurindo Maria Depu pamoja na Shadrack Boka Isaka Isaka hawakuweza kutii, hawakuweza kuambatana nao katika msafara huo, na mwisho wa siku ilibidi sasa wabakie katika huku Dar es Salaam, jambo ambalo lilisababisha Young Africans wametoa adhabu kubwa sana, kwa maana ya wametoa adhabu kubwa kwa sababu ya kuhitaji kuwatengenezea jambo ambalo ni la kinidhamu zaidi. So adhabu hiyo ni kwamba wanapaswa kucheza miezi kadhaa, nao pia ni mziki. Kucheza kwenye club pasina kulipwa pia inaweza ikaleta madhara, kwa sababu pengine mchezaji anaweza asijitume, mchezaji anaweza akatafuta sababu akaondoka, mambo yakawa mengi. Lakini Young Africans mara nyingi sana wanazingatia nidhamu. Nidhamu ndio kitu pekee kinachoongoza kila kitu duniani. Kwa hiyo Young Africans wanaamini kwamba kupitia nidhamu kila mtu atakuwa bora, lakini misingi ya taasisi itaenda sawa. Kama vile Jiara, umeona wakati wa shida wamemchangia, kwa maana kwamba tupo pamoja, lakini haupaswi kuvunja sheria kwa sababu sheria ukizivunja unakuwa umeharibu utaratibu wa kikundi, jambo ambalo kwa Dar es Salaam Young Africans they not obey that issue. Yani hiyo issue hawakubaliani nayo na hawanaga muda wa kukubali weaknesses za makusudi, yani madhaifu, mtu kufanya makusudi huwa hawavumilii, hawaangaliwe ni nani wala ni nani. Kuna wakati Stephane Aziz Ki alikuwa na tabia ya kusafiri privately, yani anaondoka mwenyewe bila team, yani maana yake team inatangulia, yeye ndio anafanyaje, yeye ndio anafuata. Sasa hili jambo wananchi mara nyingi hawalagi injili afu hawakubaliani nalo kabisa. Kwa hiyo what is going on, walichokifanya wao moja kwa moja ilibidi tu wamwambie bwana, you have to choose, chagua kuendelea kubaki Young Africans au uondoke tu, kwa sababu mambo yasije kuwa mengi hapo mbeleni, kwa sababu sisi tunataka Young Africans ambayo we go as a team not a private one, sio tu kwa sababu ya mtu binafsi. You have to praise, apologize, you have to apologize. Wakamwambia kabisa, natakiwa uombe msamaha, utakifanya umekosea. Stephane Aziz alishuka akaomba msamaha kwa sababu Young Africans wao wana kauli yao inasema hakuna star kwenye.